Shalome, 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 mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, maana kwa neema yake na rehema zake na fadhili zake ameniwezesha tena kunipa kibali nione siku ya leo, ili ningali hai na kuifikia saa hii. Nawe amekuwezesha mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Inawezekana kwako ni usiku, ni jioni, ni asubuhi, lakini amekuwezesha tena na kuonesha siku ya leo au kukufikisha saa hii ungali hai. Mimi na wewe tumetoa nini? Sio kwamba tulikuwa wema kuwazidi wengine, sio kwamba tulikuwa watakatifu, lakini ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Nami ni kwamba tumepewa taarifa au wengine wamejionea kwa macho wenyewe, wakiona wengine wakipoteza maisha au wakibadilisha majina ya kuitwa marehemu. Mtoto wa Mungu, na ndio maana mimi na wewe ambao tumepewa na muda huu na saa hii, sio fedha tungeweza kutumia, sio elimu, sio cheo ili tuweze kuifikia saa hii au kuiona siku ya leo tungali hai, lakini ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ninakulalika, maana Mungu anajua anayotuwazia, anajua wakati tunaobakiza kuishi ugenini tu ambao ametuandalia, aliyotupangia. Basi tuende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante, tumrudishie shukurani kwa wema wake na fadhili zake, kwa rehema yake. Yeye peke yake anastahili kuhimidiwa na kuinuliwa. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, mimi pamoja na msikilizaji wangu ninasema asante. Utukuzwe na uimidiwe, uinuliwe e Mungu, nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue, maana wewe peke yako ni mtakatifu. Wewe unatosha Baba. Tumeona fadhili zako, tumeona wema wako, tumeona rehema yako, na ndio maana tumeiona siku ya leo na kufika saa hii tungali hai. Tumeelewa na kutambua kwamba hatujawazidi wale ambao wamebadilisha tayari majina yao na kuitwa marehemu. Sio fedha ningetumia, sio elimu, hakuna jambo lolote tungetumia, sio siasa au sio cheo, lakini tunaelewa ni kwa neema na fadhili tu. Tunakuhimidi, tunakutukuza, na ndio maana tumeamuru ili tuweze kukurudisha shukurani za midomo yetu. Lakini Baba, kabla ya ibada ya maombi, tunajinyenyekesha chini ya miguu yako, chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo. Ninakuja kwanza tukiomba rehema, utuoshe, tutakase, tusafishe. Ninauleta moyo wangu kwanza mbele zako Bwana. Unajua, unanifahamu kaa kwangu, kusimama kwangu. Unajua mawazo yangu, fikiria zangu, na unaifahamu huduma uliyoweka ndani yangu. Bwana, nipeleleze, nikanyage, nifyanyange, nitakase, nisafishe. Wikuta nimeukosea Bwana, nifue kama vile mfuaji anavyofua nguo. Naomba Baba nikuje mbele zako bila lawama, ili Ibilisi asipate nafasi yote ya kunishitaki, ili niweze kumshitaki. Niko chini ya bomba lako Bwana Yesu ya utakaso, ambaye inatiririka masaa 24 kwa 24. Niumbie moyo mpya. Tazama fikiria zangu, mawazo yangu, tazama mtazamo wangu, kuwajibika kwangu. Bwana uniweke huru. Uangalie Bwana, unisafishe, unitakase, maana umenifahamu kabla sijazaliwa, umenijua na kunitambua. Na ndio maana ninajiweka wazi, moyo wangu uko wazi mbele zako. Nifue, nitakase, nivalishe moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana muda na saa hii Bwana Yesu, nina neno moja nitazidi kuomba wakati ninaobakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwa na makao ndani ya moyo wangu. Endelea kunifundisha njia zako na kutenda yaliyo haki. Nikubalie basi nimulete msikilizaji wangu ambaye ameamuru kujinyenyekesha na katika kusogea kiti cha rehema amekubali kufanya toba na msamaha. Amejitambua, ameona kwamba milango yake imefungwa, ameona dhambi yake anapolala, anaposimama, ikaandamana na maisha yake, akiwa kazini, akiwa narara, akiwa natembea, amekosa amani. Na ndio maana ameamuru katika siku ya leo na kusema, Bwana Yesu, muoshe, mutakase, musafishe, murehemu. Amesogelea kiti cha Rehema amesogelea Bwana Yesu, iko chini ya msalaba wako wewe ambao ndio sadaka ya kuchukua dhambi. Bwana ukamuweke huru, muvike, muvalishe moyo wako, moyo unaofanana na wewe, moyo wa utii, moyo wa unyenyekevu. Mupe moyo wa kushika sheria zako, muwezeshe Bwana Yesu. Futa kila aina ya uovu ndani ya moyo wake, umuvike moyo unaofanana na moyo wako Bwana, ili maombi yake, ili sala zake, mahitaji yake aweze kupata kibali mbele ya uso wako, aweze kupata kibali mbele zako Bwana. Milango iliyokuwa imefungwa ikafunguliwe, mahala ambapo Bwana alikuwa basi njia zilikuwa zimefungwa, kuna njia zikafunguke. Asante Bwana Yesu, asante Bwana mfalme wa wafalme. E Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako sio kwa ajili nionekane, ila ni kwa ajili ya utukufu wako, sio kwa ajili ya utukufu wangu, ili uonekane kupitia neno lako Bwana. Na ndio maana ninasema basi, achilia Roho Mtakatifu akuwe mratibu, akaratibu maombi haya, akaniratibu, akaniwezeshe, amratibu msikilizaji wangu, tandane macho yangu, achilia Roho wa hekima akae ndani yangu, Roho wa maarifa akae ndani yangu, niwezeshe, nitumie kama chombo, mimi nikuwe chombo tu, nipe ninene kama vile umekusudia ninene, nisiongeze juu ya neno lako, lakini wala nisilipunguze. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni mwema. Asante kwa kupa na kibali na kuwa pamoja nami. Mwangaza na wingo wako endelee kufunika, malaika wako washuke wazunguruke maeneo haya na wazunguruke maeneo ya msikilizaji wangu. Fungua moyo wa msikilizaji wangu, fungua macho ya moyo ya msikilizaji wangu, ili katika neno la leo iweze kumfundisha, na hasa kipindi hiki tunapoendelea katika siku 40 Bwana, na wale wote wanaojitolea kufunga, kuomba na kufunga, ili neno la leo iwaelekeze, ikawafundishe, iwatie nguvu, iwaelekeze ili waweze kukua kiroho tena. Asante Roho Mtakatifu Bwana. Na ndio maana katika muda na saa hii nanyamazisha Ibilisi na utawala wake wote, Ibilisi na utawala wake wote ukasikie katika muda na saa hii, maana hauna nafasi, umenyang'anywa ufalme wako. Rimaka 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 sakurumoko rimaka rimaka sakarumoko, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, na mbinu zako zote na ujanja wako wote nimefunga kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Mungu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunipa nafasi hii. Tukingali tena, tungali katika kipindi cha Kwaresma, kipindi cha kutafakari siku 40 upendo wa Kristo. Na ndio maana tukikuwa tunaombwa kuomba na kufunga. Basi na hasa tunapoitiwa Baba Francisco ambaye ameomba ulimwenguni wa Kristo wote ili kwa kuombea amani katika hata hizi siku 40. Basi lakini tunaenda kuona leo mfungo wa ukweli unaokubaliwa mbele za Mwenyezi Mungu. Inawezekana ulikuwa unafunga, ulikuwa unaomba, unajitabisha, lakini unaona kuna mabadiliko. Inawezekana, lakini naomba ukanisikilize kwa makini, usikilize ujumbe wa leo. Naomba Roho Mtakatifu najua atakusaidia na ukuelekeza ili uweze kuelewa zaidi ujumbe wa siku ya leo. Basi karibuni mtoto wa Mungu katika ujumbe wa leo kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 mstari wa 7 hadi wa 10. Ikiwezekana unaweza kusoma tena hadi mstari wa 11 mna shida, lakini mimi nasoma mstari wa 7 hadi wa 10. Nami nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mfungo wa kweli ni kuwagawia, ni kuwagawia wenye njaa chakula chako, kuwakaribisha nyumbani kwako maskini wasio na makao, kuwavalisha wasio na nguo, bila kusahau kuwasaidia jamaa zenu. Mkifanya hivyo mutang'ara kama pambazuko. Mkiwa wagonjwa mutapona haraka. Matendo yenu mema yatawatangulia.
nami nitawalindeni kutoka nyuma kwa utukufu wangu. Ndipo mutakapoomba, nami Mwenyezi Mungu nitawaitikia. Mutalia kwa sauti kuomba msaada, nami nitajibu, niko hapa. Kama mkiondoa dhulumu kati yenu, mkiacha kudharau wengine na kusema maovu, mkiwapa chakula kwa ukarimu wenye njaa, mkitosheleza mahitaji ya wenye dhiki, mwanga utaangazia nyakati za giza, giza lenu litakuwa kama mchana. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la leo inakuja kutusaidia, na hasa kwa wale wote ambao wako katika mfungo, ili uweze kuelewa, ili uweze kutambua kwamba ili mfungo wako uweze kupata kuaminika au kupata kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana neno la leo inakuja kukusaidia mahali popote ulipo kutoka pande nne za dunia. Ili inawezekana tena ulikuwa unafunga, sio kwamba tunafunga katika kipindi hiki cha Kwaresma, lakini na siku zingine, maana maombi ya Mkristo ni kuomba na kufunga, ili kwa ajili ya kuendelea kukua katika kiroho na kupambana na roho za ule mwovu shetani. Basi leo Kristo anatuelekeza au Mungu anatufundisha mfungo ambao umekubaliwa. Ukisoma juu, ukianzia juu kuanzia mstari wa kwanza, anaweza na kuelekeza kuanzia mstari wa tatu, anaonyesha kwamba mfungo ambao, kwa nini unasema mbona tunafunga, ninafunga wala lakini hausikie, ninaomba nafunga hausikie. Na ndio maana Mungu akasema, alikuwa anawaelekeza Wanaisraeli, akawaelekeza mfungo ambao umekubaliwa mbele zake. Sikuwapa chakula wenye njaa, kuwapa chakula chako. Anaanza na kusema kwamba mfungo wa ukweli unaokubalika mbele za Mwenyezi Mungu, sikuwapa mfungo wa kweli, sikuwapa chakula chako, kuwakaribisha nyumbani kwako maskini wasio na makao, kuwapa chakula wasio na chakula. Hilo ni la kwanza. Kuwakaribisha, hiyo ni ya pili. Tutafakari, tuanze kuangalia mara ngapi ninajiachia chakula changu na kumupa yule mwingine. Sio maana utamupa kwamba ni kwa sababu umepata chakula, una vyakula vingi. Sio maana kwamba nina vingi vya kuzidi, ninavyoweza kumwaga, na ndio maana ninaweza kumpa yule maskini, ule ambaye hana chochote. Lakini Mungu anatuelekeza kwamba tusaidiane, tusaidiane. Mara nyingi nimesema na leo ninazungumuza, ni kweli baba, mama, binti, haitawezekana kuweza kuwasaidia ulimwenguni wote, haitawezekana. Na haiomba Mungu hajakuomba usaidie ujitwike ulimwenguni wote. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini angarao mahala ambapo unaweza, hata yule mmoja ambaye siyo familia, siyo ndugu, maana hapa familia imetajwa kwa upande wake, imesema kwamba kuwasaidia wenye njaa, kuwalisha, na bila kuwasahabu kuwasaidia jamaa lako, maana familia yako. Ni kweli familia inajulikana yenye uweze kuacha kuisaidia, lakini mara ngapi kwa wale ambao haumjui, haumfahamu, lakini anaoona anahitaji msaada na kumuonea huruma na kuweza kumsaidia na kuweza kumulisha. Inawezekana ni maskini, inawezekana ni yatima, inawezekana ni mjane. Hili ndio aka naelekeza katika siku ya leo, ndio ujumbe ambao ninakuletea ili uweze kusaidia katika maisha ya kiroho, maisha ya kuungana na Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu, sio vyepesi kuacha chakula chako au kumkaribisha asio na makao nyumbani. Hata wengi wanaowatunza wafanyakazi wanawatesa, wanaowatunza wafanyakazi wa nyumbani. Lakini ikikuwa nayo sio wa kwako kutoka tumboni mwako, itakuwaje?
Unapomuleta, inawezekana unanisikia, kuna ambao unamtunza, inawezekana unatunza yatima, lakini unamtesa. Ujue kwamba hivi unavyomtesa, hayo matendo ya kumtesa atandamana na wewe, atandamana na wewe. Maana yake maandiko yanatuambia kwamba anaotenda matendo yenu mema yatawatangulia, nami nitawalindeni kutoka nyuma kwa utukufu wangu. Kwa matendo mema atakutangulia, hata leo atanitangulia. Maana ni kifa, maana ni unapokwenda, unapokuwa, yani matendo mema anaandamana na wewe, anakutangulia. Lakini usisahau kwamba na matendo mabaya, maovu anaandamana na wewe. Na ndio maana nilikuwa natoa mfano kwamba inawezekana unamtunza yatima, unatunza mtoto ambaye ameteseka, unatunza mtu mwenye njaa, lakini umemfanya kuwa chombo, umemfanya kumtumikisha kama chombo, umemfanya kuwa chombo. Maana na watoto wako kwa leo hawafanyi kazi tena, hawafue nguo. Nasema tunamfanya kazi, kupika wapike tena, kwa sababu yule ambaye unamtunza. Uangalie, unafikia kwamba umetenda mema, lakini hakuna faida utakapoweza kupata kama umemtunza kama aina ya hivyo. Tumusifu Yesu Kristo, jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana nakuja onyo, inawezekana unanisikia au kuna mtu namfahamu anatunza mtu kama aina ya hiyo. Naomba ukamfikishe ujumbe huu, ukampelekee ujumbe huu, ukafungue rekodi kaisikilize. Lazima, ila sije kasema kwamba sikujua Bwana, sikujua nitende namna gani. Nilijua kama ni hivi kwa sababu naishi ndani ya nyumba yangu, kwa sababu ni mimi namulisha namvalisha, lazima nimfanye ninavyotaka, na watoto wangu waishi kama wafalme, nami huyu ni mtese. Tumusifu Yesu Kristo. Yesu upendo wake. Yesu alipenda bila ubaguzi, alitupenda, alipenda kila mmoja, na tuondoe tena ubaguzi kila mara ninasema, ndipo tutangaziwa. Na ndio maana Kristo anatuelekeza kwamba haya ambaye atakapoandamana nasi, tutakapoweza kuwakaribisha wenye njaa nyumbani, tutakapowavalisha wasiokuwa na nguo na kuwapa nguo, tutakapoweza kuwasaidia na kuwatetea, kutetea haki ya binadamu, kuacha kudharau wengine, kuacha uovu, majivuno yanayosababishwa na mali au yanayosababishwa na cheo uko nacho, na kuona kwamba wengine hawafai, wengine haukaona kwamba hawana neno tena, hawana nafasi tena, kwamba una mamlaka yote, una uwezo wa kufunga, una uwezo wa kufungua, mambo mengi kadhalika. Lakini nikwambie kwamba hayo kuna ambaye ataketi katika kiti cha enzi ni Bwana wetu Yesu Kristo. Maana nijue nikikaa nikijua mbele zangu kuna hukumu, na ndipo nitaogopa dhambi, na ndipo nitajinyenyekesha, na ndipo sitaona kwamba niko na wazidi wengine. Ikiwa ni utajiri, ikiwa ni cheo uko nacho, ikiwa chochote ambacho nasimamia, simamia kwa hekima na ujasiri, na ukijua kwamba mimi na wewe ni wasafiri, tumeitiwa kutenda mema wakati tunaobakiza kuisha pa ugeneni. Tujue hakiwepo waheshimiwa walikuwepo waheshimiwa, hakiwepo watumishi walikuwepo watumishi wengine, hakiwepo waraisi, waraisi walikuwepo wengine, wafalme walikuwepo, lakini leo wanaitwa marehemu, walibadilisha majina. Leo wale ambaye walimtumikia Mwenyezi Mungu kwa utii na ujasiri wako pamoja na Mwenyezi Mungu, wanamtukuza, maana ni watakatifu. Maana kama maandiko yasemavyo, aliyo watakatifu wanamuona uso wa Mungu hapo hapo wanapokata roho. Na ndio maana mtoto wa Mungu ninakutakia kwamba angalia, usinaswe na dunia, dunia isikudanganye. Usinaswe na mbao anaonekana ya kutamanisha kufurahisha ulimwenguni huu, lakini usonge mbele kutenda mema. Omba katika mfungo wako, katika maandalizi ya Pasaka, basi uchukue maneno haya kusaidie, uangalie, ubadilishe maisha yako na utenge muda maalum wa kuomba, maana haya hutayaweza bila kuomba. Muombe Mwenyezi Mungu. Omba, tenda muda wa kusoma neno la Mungu hata ikiwa dakika 10, maana simamia neno siku kwa siku, ukuwe na neno ya kusimamia, ukapende kukula kama neno la Mungu kama ni chakula bora ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yako. Mengine Kristo yale ambayo hujaelewa atakufundisha wakati unapokwenda kusoma neno la Mungu, wakati unapotenga muda na kumkabidhi muda na kumwambia sema, mtoto wako anasikiliza. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, naamini ujumbe wa leo utaenda kukusaidia zaidi, maana kuelewa na kutambua kwamba ameendelea kutuelekeza na kutuambia kwamba basi mwanga utawaangazia nyakati za giza, maana Mungu ndio nuru, Mungu ndio mwanga, na tunapokuwa pamoja naye, tunaojitenga na uovu, tunapojitenga kudhulumu wengine, kuwadhulumu wengi wanaishi katika maisha ya kula rushwa, ya kunyanyasa. Bila kula rushwa hawezi kusaidia mtu, hawezi kumfanyizia. Unapoingia maskini anaingia ofisini, unahitaji rushwa, unahitaji, unasema sile bure, sinywe maji, mambo mengine kadhalika. Kubariki, kubadilika, baba, kaka, kijana, binti, jua kama cheo uko nacho ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Kuna na wengine wanauza hata vipaji, ukarama, wakasabu kama karama ni ya Mwenyezi Mungu. Umepewa kwa bure na utoe kwa bure. Inawezekana na wewe ambao umepewa cheo hicho, ambao umepewa cheo, saidia watu, wasikilize. Umepewa kwa neema, maana kuona umesoma sio kwamba ulikuwa unawazidi wengine, na hao wengine walitaka kusoma, walitaka kuwa nafasi hiyo ambayo umepata. Usifikirie kama hivyo, lakini ni kwa neema. Umtukuze Mwenyezi Mungu, fanya kazi kwa moyo wako bila kusarau yoyote, kwa sababu akiwa ni maskini, akiwa ni mweusi, akiwa ni mweupe, akiwa ni mfupi, akiwa ni munene, akiwa ni mwembamba, akiwa ni kabila gani, lakini sisi wote ni watoto wa Mungu. Tunafanana na Mungu, tunafanana na Mungu. Ubaguzi utoke sehemu nyingine, unatoka kwa ule mwovu shetani, unatoka kwa ule mwovu ibilisi. Maana Kristo hatujawahi kuona kwamba alibagura mtu yoyote. Kristo aliwapenda wote, ikiwa alikuwa ni mgonjwa, ikiwa alikuwa na ukoma, ikiwa alikuwa ni mlemavu, ni nini, alisema hao aliwapenda wote. Maana na nasema ametupenda sisi wote. Kwa nini? Kwa kumwaga damu yake. Hakuimwagia damu kwa kabila fulani, kwa ukoo fulani, kwa rangi fulani, kwa sababu ya watu fulani, lakini alimwaga damu yake. Alikubali kuinuliwa msalabani, alikubali kuteswa msalabani kwa ajili ya uovu wetu wa kila binadamu, bila kutaja kabila, bila kutaja rangi, bila kutaja iko namna gani. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana mtoto wa Mungu tunaitiwa basi kupenda, tupendane na tushirikiane. Na ndio maana ujumbe wa leo unaenda kukusaidia uendelee kusimama imara, kutafakari huu ujumbe wa leo ambao unatuelekeza kwamba tuache tena mkiwapa chakula kwa ukarimu wenye njaa, mkitosheleza mahitaji ya wenye dhiki, mwanga utawaangazia nyakati za giza. Maana tutangaziwa lini? Tutakapowatosheleza mahitaji. Wanahitaji mahitaji, wanahitaji msaada, wanahitaji walio na njaa, wanahitaji chakula, wanahitaji kuvaa, hata na mambo mengine, kuwasaidia. Inawezekana wewe unasimamia haki ya binadamu, msaidie yule mnyonge, yule ambaye sehemu popote amepitwa, ameshtakiwa kwa sababu hana chochote, hana ruhusa ya kutoa, msaidie. Na hapo utaangaziwa, utakuwa umemtoshezea haki yake, mahitaji yake. Na ndio maana leo tunaendelea kukumbushwa ili tuangalie, lakini tunaambiwa tena tukiacha maovu, uovu, maana zambi na zambi itaweza kuzuia usione utukufu wa Mwenyezi Mungu. Zambi inaweza kuzuia. Na ndio maana amesema kama mkiondoa dhulumu kati yenu, mkiacha kudharau wengine na kusema maovu. Dharau wengine, dharau inaotokana na majivuno, maana majivuno yanatokana na cheo uko nacho, au kulingana na uko nayo, au kulingana na fedha na utajiri. Lakini ukasahau kwamba heri aliyo na utajiri akanajiwekea utajiri wa mbinguni, ambapo hakuna ndondo, hakuna nzige, hakuna kuangamizwa, lakini akanajiwekea utajiri mbinguni.
Heri huyu ambaye anamtafuta Mwenyezi Mungu, ambaye maisha yake ni kumhitaji Mwenyezi Mungu. Wewe unahitaji Mungu baba, kijana, binti. Inawezekana. Na ndio maana wengi ninapokuwa nafanya huduma ninawaambia umekuja utafuta uponyaji au unamtafuta Kristo. Heri yule anayotafuta Kristo, maana ukimpata Kristo umepata na uponyaji. Lakini kuliko kusema ninahitaji kazi kwa Mungu, baadaye unapewa kazi, Mungu anakupa kazi na unajitenga na Mwenyezi Mungu, na huombe tena, hausome neno la Mungu tena, haushiriki ibada tena, hauingie tena kwenye maombi, unakuwa hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini heri yule ambaye amepata, yule amemfanya Bwana kuwa Kristo, kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yule ambaye anamtegemea, yule ambaye amekubali, ameshika. Leo anakuambia kwamba matendo yenu mema, maana matendo yako, matendo ya yule yote ambayo anatenda atamtangulia, yatamtangulia, maana atamwangazia, na hata mbele akikatata na roho atamtangulia na mbele za Mwenyezi Mungu. Nami nitawalindeni kutoka nyuma kwa utukufu wangu, ndipo mtakaponiomba, nami Mwenyezi Mungu nitawatikia mtakapomwita wakati wa shida, wakati wa taabu, wakati wa changamoto, wakati unapona kwamba haiwezekani, sina msaada mwingine, sina, sijui nifanye nini. Anasema kwamba nakuahidia, ataitika, atakusikiliza kwa sababu ya matendo yako mema, maana atakutangulia, maana atakufungulia masikio ya Mwenyezi Mungu, na Mungu atakusikia na ukujibu. Maana amesema kwamba mutalia kwa sauti mukiomba msaada, nami nitajibu, niko hapa. Fikira kwamba utaposikia sauti ya Mungu, Mungu akikujibu, akikusaidia, ataingilia tatizo lako, ataingilia kesi yako, atakwambia mwanangu, hakika matendo yako amekutangulia, hakika matendo yako amekuponya, amekufungulia njia, hakika amekuondolea laana. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ninaomba ya machache apelekewe na Mwenyezi Mungu. Mungu akusaidie ili kuelewa katika maandalizi, katika mfungo huu ambao tuko nao, ili Mungu aendelee kukusaidia na kuwa pamoja na wewe na kuelekeza muhimu kwamba Mungu na kushika sheria ambaye Mungu anaendelea kutufundisha, ili sisi tunahitaji kuwa wafuasi wake, au sisi tunahitaji kuwa karibu naye. Amina. Basi na wakati mwingine tunafikia kipengele kingine ambacho ni kipengele cha kwenda kuombea mahitaji. Basi mwambie niguse mahala ambapo umejisahau, mahala ambapo mara nyingi tumeshindwa kutimiza na yale tuliyomwahidia Mwenyezi Mungu. Tumeshindwa kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya tunapoona tunaona kwamba hamuna, lakini Mungu tunafikiri kwamba Mungu amenyamanza kimya. Mungu anyamanze kimya. Tumeleta rahana bila kujua. Basi mwambie Mungu niguse. Kubali kutimiza. Tazama ahadi uliyoahidia Mwenyezi Mungu na hujaitimiza, ukaweze kukamilisha mbele zake, ukaweze kupokea na uangalie jinsi ulivyokuwa unaomba, uangalie mifungo ulikuwa jinsi kunaomba na kufunga, basi ukaweze kurekebisha kulingana na ujumbe wa siku ya leo, na ukaambie wengine na wale ambao unaowafahamu uwasaidie, maana tunaitiwa kusaidiwa, kusaidiana. Maana mwambie basi leo niguse Bwana, niguse nami nitakuwa salama. Na leo tunajua kwamba tunaendelea kuombea, kama tunaombea ulimwenguni amani, na baadaye tunaombea tena mahitaji ya watu mbalimbali waliotuma mahitaji yao. Tunaombea walio wagonjwa. Basi ninapotaja kuombea wagonjwa, weka mkono mahali pale unapoumia kwa ishara ya imani, ikiwa ni kichwa, ikiwa ni mafua, mahali popote unaosikia maumivu, ikiwa ni mguu wako, mkono wako, ni macho yako, ni mafua yako, kwa imani. Lakini mimi ninaamini kwamba tunapoomba Yesu anatembea, Yesu anashuka, hakuna umbali. Yesu anakugusa, anabadilisha mkono wako na kugusa na ukanyaga magonjwa. Maana tumeona au tumesikia, tumepewa taarifa, Mungu akionao mshuhudia yale Mungu anakuwa anawatendea. Hakika ikiwa ni vitu vinatembea ndani yako, vitaangamia, vitateketezwa, vitavunjika, vitaangamia kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Unapoamini, unachombwa, amini kama Yesu anakuja kutembelea, Yesu anakuja kukugusa, kugusa magonjwa yako, kugusa ziwa lako, kugusa mahali ambapo umeteseka ndani ya tumbo lako, vidonda, magonjwa ya presha, magonjwa Mbalimbali, kugusa kizazi chako, kugusa mtoto wako aliyo ndani ya tumbo lako, mahala ambapo uliokuwa roho ambayo ya kupromosha hakuna, inaangamizwa kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tuombe, mwambie niguse tena, nitakuwa salama. Ndiyo Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako likuwa wazi. Ninaomba basi achia Roho Mtakatifu mwalimu na wa ukweli aende kufundisha na kuendelea kuwakumbusha neno hilo, aende kuelekeza kwamba tunaotakiwa kufanya mfungo ambao umekubaliwa na yule ambao haujakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Asante Roho Mtakatifu, utaenda kutenda ukamilisha. Basi e Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tunapoendelea tena kati ya mfungo huu wa Karesma, tunaenda kuomba amani, amani katika ulimwenguni, Ukraini na Rusland na nchi Israel na nchi nyingi tofauti, ni nchi nyingi Bwana ambao zina vita, watu wanaenda kuuawa bila sababu. Ni kweli ulisema kwamba hayo lazima asitutishe, lazima timilike maandiko aweze kutimilika. Bwana, tazama watoto wako wanalia, wanatoa machozi wenye, kwa sababu wazee, watoto wanaangamia bila sababu yoyote. Jehova Jire, usinyamanze kimya Bwana, gusa, badilisha mioyo wa marais, badilisha mioyo ya viongozi Bwana, maana ambapo Ibilisi ameingia ukavunja na kuteketeza, badilisha nia zao Bwana, yale Ibilisi amepangia ulimwenguni ukayabadili. Risakarabasakaritakasakorobokusaka. Mungu, tunahitaji amani. Yesu unaitwa Bwana wa mabwana, wewe unaitwa Shalome, unaitwa Mungu wa amani. Tunaomba Bwana amani, ukaangamize mipango yote shetani hakika anavyosimama mbele ya mlango wa ulimwenguni anapotaka kuangamiza na kuteketeza. Bwana, tunaomba msaada kutoka kwako, maana wewe ndiye ulio na jeshi ya mbinguni, komando wa majeshi aliyo mbinguni. Bwana, ukasimame, hatuna msaada mwingine isipokuwa wewe Bwana Yesu. Simama, tunahitaji Bwana, gusa viongozi wetu, gusa maraisi, gusa wafalume, gusa Bwana wanaosimamia binadamu, ili wasimamie Bwana Yesu, ili wanaoweza kuondoa uwaje Bwana. Angalia watoto wako naangamia kama wanyama, angalia binadamu amegeuka kuwa kama mnyama, anaangamizwa bila sababu. Yesu, sinyamanze kimya, machozi ya watoto wako kafike mbinguni, machozi ya warisirima masaka rikasako ritarabasaka rimakasako romokosika. Ukasimame Bwana Yesu, ukasimame Jehova, mipango yote shetani unazidi kupanga katika ulimwenguni ikaangamizwe, ukabadilishe Bwana, maana neno lako linasema kwamba adui wapange mabaya, lakini umeyageuza kuwa mema, ukageuza kuwa mema, ukageuza amani Jehova, na sifa na utukufu itakurudilia. Wewe ndiye unaitwa amani, maana tunakutegemea. Aliona neno la mwisho juu ya ulimwenguni, mbinguni na duniani ni wewe peke yako Mungu, na ndio maana tunakutegemea Alfa na Omega. Wewe ni Jehova Jire, wewe ni Jehova Jire, wewe ni Mungu, wewe ni Adonai, wewe ni Eshidai, hatuna mwingine isipokuwa wewe. Asante Bwana Yesu. Basi na muda na saina walete wengine wanahitaji kuguswa na mkono wako, walio wagonjwa Bwana, wanaoteseka na magonjwa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, vidonda na magonjwa mengine yanayotisha. Bwana, watembelee magonjwa ya estoma, magonjwa ya maini Bwana, wanaosumbuliwa magonjwa ya macho na mengine magonjwa yanayowatesa Bwana Yesu. Tazama na waelekea hospitalini, tazama leo katika muda na saa na karibia kuendelea hospitalini kwa ajili ya vipimo ya afya yake Bwana Yesu, anaosubiria kufanyiwa upasuaji, operation Bwana, gusa mmoja baada ya mwingine. Ukimgusa Bwana Yesu atakuwa salama. Gusa mwili wake, gusa ziwa lake, gusa bavu yake, gusa kiuno chake, gusa Bwana Yesu macho yake, gusa mafua yake, kichwa chake, teketeza mahali ambapo magonjwa Bwana amejarabata kotokota titarabakasaka riparatakatakatakasa rimakasa Okota, ninaponda kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu ndani ya tumbo lako vidonda na kausha vidonda vinayosababishwa na magonjwa ya kisukari, na kausha kwa damu ya Yesu, na kausha kwa damu ya Yesu magonjwa ya tumbo juu ndani ya mama huyo ambaye harare, magonjwa ndani ya utumbo tumbo, Bwana nafuta kwa jina la Yesu. Yesu kamfanyizie operation, Yesu kamfinyange, maana wewe ni mfinyanzi, fyanyanga Bwana, gusa tumbo lake, hakuweza kulala, ni maumivu, mwili unawasha. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo Nazareti, nafuta kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mwili wako katulie, ukapokea uzima katika muda na saa hii. Anaosumbuliwa na vitu tena vinavyotembea, vinatembea kama nyoka ndani ya mwili wake, na visikia, anasikia mwili wote ni maumivu, unawasha. Bwana, ninakanyaga, ninateketeza, nina pa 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 pasika lita pa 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 pasika lipa pa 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 pasika, ninaponda na kuteketeza, ninaharibu kio ndani ya mama huyo, kijana huyo, binti huyo ambaye amekubali na kukutegemea damu yako Bwana Yesu. Damu yake ende kumgusa na kuteketeza, damu yake ende kugusa mmoja baada ya mwingine. Gusa mbavu zake, gusa kiuno chake, gusa mikono yake, miguu yake, inyoroshe Bwana, gusa mishipa. Mungu wenye nguvu na mamlaka, maana wewe unatosha, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Bwana wa mabwana. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao unaenda kuwagusa, gusa ambaye alikuwa anateswa, anaoteswa na mapepo na majini, na ponda na kuteketeza magonjwa ya mahini, magonjwa ya vifafa, magonjwa ya majini, na ponda na kuteketeza kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaangamiza na kuteketeza. Achilia, haijalishi imetoka na katika maeneo popote, ninafunga, ninaamuru kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme. Ninawaweka wajawazito Bwana, wanayezidi ni muda na wanaokaribia kwenda kujifungua, wanaosubiria Bwana walio hospitalini na watakapojifungua mwezi huu, Bwana gusa tumbo zao. Yesu gusa tumbo zao, gusa tumbo zao, gusa viumbe vilivyo ndani yao, waguse na wenye ukawawezeshe wajifungue salama. Ninaukabisa na wale ambao walipromosha mimba Jehova, ambao wamekata tamaa wakifikiri kwamba wawezeshe Bwana upate ujauzito tena, wawezeshe Jehova gapababasandra rikasakaramasa koromokosaka, wafungue tena kizazi Jehova, wawezeshe upate ujauzito tena. Mungu wa baba baba baba, wewe ni Mungu na ujibu, Mungu wenye nguvu, na ninawaleta tena watasa walioitwa watasa, lakini wanaolitegemea jina lako Bwana Yesu, ambao wameacha kutegemea mizizi, ambao wameacha kukata tamaa, ambao wamesimamia neno la Mungu lio katika Luka 18 mstari wa kwanza kwamba inawapasa kuomba kila wakati bila kukata tamaa. Yesu yule ambaye hakukata tamaa, ambao anakutegemea, ambao amesema hakika ninajua Bwana akitaka nitapata mtoto, lakini akikutegemea wewe Bwana, nyosha mkono ukafungue kizazi chake Bwana, tenda miujiza na mishara, ukaonekane Baba kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Usimwachilie mama huyo, usimwachilie abakie kuitwa tasa. Mungu ameweka matumaini kwako. Ni nani aliyoweka matumaini kwako akaaibika? Ni nani aliyokutegemea akaaibika Bwana? Tangu kizazi kilichotangulia, Mungu aliyokutegemea aliona mkono wako, na mama huyo akaona mkono wako, ukamfungue kizazi. Ikarabasa karita korobabababababasindabasaka rikasa koromokosaka, kwa uwezo wa utukufu wa jina lako, na sifa na utukufu itakurudilia. Asante Mungu, ninakutukuza kwa wewe ni Mungu na tena unazidi. Bwana, niona kabisa unahitaji amani. Walio na shida ndani ya ndoa zao, amani ya ukweli natoka kwako Bwana. Ninaachilia amani kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaomba amani Bwana, uelewano na ushirikiano. Ninavunja na kuteketeza pepo ya urevi, pepo ya uzinzi na urevi, ya kuvuta utumia madawa ya kulevesha katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ondoka katika ndani ya baba huyo, kijana huyo, binti huyo. Imekuwa sababu ya kukosesha amani ndani ya familia, ila amani karudie, amani karudie. Asante Bwana Yesu, mupe amani mama huyo, anahitaji amani nyumbani, anahitaji amani ndani ya wajirani wake, anahitaji amani kazini, anahitaji Bwana amani anapofanya kazi. Anaona kwamba ni shida, ni tatizo, anatengwa. Mungu Usimuachilie kamwe. Mungu sio na ubaguzi, Mungu wa upendo. Wewe uliyotupenda ukamgumbatia, ukamwezeshe, ukamrudisha amani, ukamwambia usiogope. Nami ninamuweka mikononi mwako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima vikurudilie. Wewe ni Jehova Jire, maana tunaomba kwa machache na jibu kwa wingi. Na kabisa anahitaji kuolewa, anahitaji kuoa, anaofanya maandalizi, umwezeshe Bwana katika maandalizi yake, uzidi kuwa pamoja naye na kuandamana naye. Utukufu na heshima vikurudilie, maana wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu peke yake. Bwana, ninaomba na kuamini, maana kuomba ni kwangu, ila kutenda ni kwako. Ni katika jina la Baba, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Basi ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, usinyamanze kimya, endelea kuomba na ukabise wengine, usaidie wengine, na tukuwe tunasikiliza ujumbe na kuupeleka katika matendo. Basi ubarikiwe sana, ubarikiwe unapotoka, unapoingia, unapelekea, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe sana. Mungu akulinde na ajali, Mungu akuepushe na yale yote ibilisi aliyoandaa. Basi nafunika chombo unachokitumia unapokanyaga, unapokuwa, kwa damu ya Yesu Kristo ya thamani. Asante Bwana Yesu. Mtoto wa Mungu, mimi na wewe tusisahau kwamba sisi ni wasafiri. Tutafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, tuko pamoja, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Kwa heri, uwe na wakati mwema. Amina.